Kuna wataalam wa tiba za asili, lakini Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini. Kutana na Sheikh Issa Sultan kwa huduma zifuatazo: kusafisha nyota, matatizo ya uzazi, mvuto wa mali, kuondoa nguvu za giza, kurejesha nguvu za kiume, kukomesha usaliti kwenye ndoa, kushinda bahati nasibu. Jinsi ya kuwasiliana na Sheikh Issa Sultan, unaweza kupiga simu namba ama kumtafuta kupitia WhatsApp kwa namba zifuatazo: 0762116248 au namba 0760778929. Pia unaweza kumcheki Sheikh Issa Sultan kwa ushauri mwingine. Mpigie muda wowote Sheikh Issa Sultan ili utibiwe. Hakika Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Meneja habari wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club Ahmed Ally ameendelea kuwacharua Yanga Sports Club siku ya leo mara baada ya kupoteza mchezo wa mkondo wa kwanza hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Hilal ya Omdurman, ambapo hapo awali tulikusogezea habari ambapo habari hii Ahmed Ally aliweza kuwacharua vikali Yanga Sports Club na kusema kwamba kwa upande wake amefurahia kwa Yanga Sports Club kuweza kufungwa katika mchezo wa kwanza. Sasa mara baada ya kuposti posti hiyo, kwa sasa tena ameweza kuposti posti nyingine ambapo posti hii inasema hivi: taifa limedhalilishwa na kufedheheshwa, watu pekee wa kusafisha Tanzania na kurejesha heshima yake ni sisi Simba Sports Club. Kwa hiyo tunaona meneja habari wa kikosi chekundu wa Msimbazi Ahmed Ally anasema kwamba kwa Yanga Sports Club kufungwa, basi taifa la Tanzania limeweza kuaibishwa na kufedheheshwa kwa sababu ya Yanga kuweza kupoteza kwa mabao 2-0. Lakini kupitia afisa habari wa kikosi cha timu ya soka ya Simba mwingine Stobas Sebastian, naye anasemaje? Anasema hivi: haha, yani sijui hata nacheka nini, yani pamoja na furaha hata sijui imetokana na jambo gani, eti wana Simba wenzangu nanyi mmefurahi huko kwenu kama ilivyo kwangu. Kwa hiyo tunaona Tobas Sebastian naye pia anasema kwamba amefurahi kwa kiki ambacho kimeweza kutokea. Kwa hiyo tunaona kufungwa kwa Yanga Sports Club, basi watani wao ambao ni Simba Sports Club kwa upande mwingine wameweza kufurahishwa sana na kichapo cha kwanza cha Yanga Sports Club. Ikumbukwe hii ni mechi ya tatu mfululizo ambayo Yanga Sports Club wanaipoteza. Wametoka kupoteza dhidi ya Azam, wakaja kupoteza dhidi ya Tabora na sasa wanapoteza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Hilal Omdurman, mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kupitia kocha mkuu wa Yanga Sports Club, yeye anasemaje? Yeye Sead Ramovic anasema hivi: tatizo kubwa la wachezaji ni kuwa hawapo fiti, nadhani itachukua wiki 2 mpaka 3 ili wawe timamu kabisa kimwili. Kwa hiyo tunaona kocha mpya wa Yanga Sports Club Mjerumani, yeye kwa upande wake anachokilaumu ni kwamba wachezaji hawapo fiti, kwa hiyo itachukua wiki 2 mpaka wachezaji wao kuweza kuwa fiti. Kwa hiyo tunaona hiko ndicho ambacho kocha ameweza kukisema kwa Yanga Sports Club kuweza kupoteza mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Nini maoni, nini mtazamo kwa hiki ambacho kinaendelea kwa sasa kwa Yanga kuweza kupoteza? Una nafasi ya wewe pia kushuka eneo la comment na kwenda kudondosha maoni yako kwa Yanga jinsi ambavyo wameweza kupoteza mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nini ambacho kimepelekea Yanga Sports Club kupoteza mchezo huu?